Ndugu zangu, kama msimamizi wa shughuli yetu Sheikh Suleiman, imamu wa msikiti wa Mtambani, alivyosema, ni kiasi cha kupeana tu pongezi, lakini kubwa zaidi ni kwamba marehemu kabla, na moja kati sababu ambazo zimepelekea mpaka tuchelewe kuzika, tuliamua jambo hili tulifuatilia kisheria. Kwa hivyo kuna kesi dhidi ya watendaji wa vyombo vya dola ambayo imefunguliwa mahakamani kwa ajili ya inquest, yaani kutaka kupata yakini, mahakama ifanye utafiti halafu itoe tamko kwamba mazingira ya kuuawa Imam Salum kwamba yalikuwa ni sahihi au sio sahihi. Kwa hivyo kuna shauri ambalo liko mahakamani. Nikisema hivi maana yake ni kwamba pamoja kwamba tumemaliza hili moja, lakini tuwe karibu na ile kesi. Ni kesi ambayo ni ya muhimu sana kufuatilizia, ndio njia moja hapo muhimu sana ya kupunguza utendaji wa namna hii. Maana yake katika mfumo tulionao sasa hivi ni mfumo wa hatari sana, kwa sababu vyombo vyetu vinamtuhumu mtu, halafu vyao wenyewe vinafika mahala vinatoa hukumu kubwa kabisa, ikiwemo hukumu ya mauaji kama hivi, na wanasema kwamba haya mauaji yalikuwa ni mauaji kihalali. Sasa sisi tumekabiliana na hiyo kwa namna ya kupeleka shauri mahakamani ili mahakama ifanye inquest halafu itoe tamko. Na jana kulikuwa kuna postmortem kwa ajili ya kufanya uchunguzi ili kutengeneza msingi au ushahidi ambao utatumika kwenye hiyo kesi, ambapo katika hiyo postmortem imeonyesha vizuri, kwa sababu imeonyesha tofauti na maelezo ambayo walikuwa wanayatoa. Maana wanatoa maelezo kuonyesha kwamba marehemu alikuwa na mkaba mtunza fedha ambaye alikuwa anaingiza fedha kwenye ATM, kwa maana kwamba ugomvi ulikuwa unatokea pale kwenye kuingiza fedha kwenye ile mashine ya fedha. Lakini sasa huyu imeonyesha kwamba amepigwa risasi ya ubavuni nyingi, kwa mujibu wa postmortem ilifanyika jana, akapigwa risasi ya ubavuni na picha imethibitisha kwamba alikuwa upande wa pili wa barabara. Ni wazi kwamba mpigaji alikuwa upande wa ATM, alafu anampiga mtu alikuwa upande wa pili. Na haya ni mambo ambayo kwa kweli yanapelekea taifa letu kupata dosari kubwa sana katika mfumo wetu wa utawala. Yaani inapofikia mahala kwamba katika nchi vyombo vya dola kwamba kumuua raia ni jambo la kawaida, mtu ambaye hana silaha halafu anapita mchana kweupe kukiwa na amani, jambo hili ni jambo zito sana. Sisi kwa mtazamo wetu ni kwamba ameuawa kutokana na ile muonekano wake, ile appearance yake ya Kiislamu, ambapo imejengwa fikra sasa hivi kwa watendaji wetu kwamba Uislamu ni dini ambayo sasa hivi inayoshambuliwa maana yake, lakini bila vigezo, bila ya ushahidi wowote ule. Uislamu amekuwa anafikwa na mambo kama haya mazito sana. Fikra kama hii ni fikra ambayo haipelekei kujenga taifa, inapelekea kulibomoa taifa. Waislamu wana mchango mkubwa kwenye nchi, lakini ukiangalia takwimu za sensa ya mwisho ya mwaka 67, Waislamu walikuwa ni zaidi ya asilimia 60, zaidi ya asilimia 60. Inapofika mahala wewe ukadhani kwamba unaweza ukawakandamiza raia katika nchi yako ambao ni zaidi ya asilimia 60, halafu ukategemea kwamba unajenga taifa ambalo litakuwa zuri na maendeleo, hiyo ni fikra potofu kwa namna moja nyingine. Kwa hivyo nilipenda nitoe taarifa kwamba pamoja na yote, lakini kuna kesi ambayo imefunguliwa mahakamani, na kama tulivyoshirikiana tukaja hapa kuja kumstiri ndugu yetu, vile vile tushirikiane katika kuendesha hii kesi ili ifike mahala ule ukweli wenyewe ubainike.
Takbir.
Na kwa bahati mbaya zaidi imefika mahala yani ule Uislamu wenyewe unachafuliwa, manake msemaji anadai kwamba Imam Salum alipokuwa anapora ile fedha alikuwa anapora afu anasema Allahu Akbar, Allahu Akbar. Manake inafika mahala ile dharau inapita kiasi kwamba mtendaji wa chombo cha dola anaweza kuwa na kiburi akachezea imani kubwa, imani ambayo inafuatwa na watu zaidi ya bilioni 1 katika dunia. Kwa nafasi alionayo yeye anafika mahala analeta utani, analeta maskhara, analeta mambo ya kipuuzi kwamba Imam Salum alikuwa anapora alafu anasema Allahu Akbar. Kuna uhusiano gani kupora na Allahu Akbar? Hii ni kiburi ya hali ya juu kabisa.
Salawatullahi.
Kwa hivyo hili jambo tunaliendea tukiamini kwamba huu ni utaratibu mzuri, kwamba ni kweli kwamba Imam Salum alikuwa ni mtu mchafu kiasi hicho, alikuwa ni mtu wa namna gani.
Lakini la mwisho ni kwamba mauaji haya yanatupa gharama kubwa sana. Imam Salum alikuwa ni msomi. Alikuwa ni msomi wa dini, lakini pia alikuwa anasoma elimu hii ya mazingira kwa mafunzo ya chuo kikuu. Kwa hivyo leo tunapoteza mtaalamu kwa sababu zisizokuwa na msingi kabisa, sababu ya dharau, kiburi tu. Inshallah Mwenyezi Mungu atujalie tuendelee kuwa pamoja na tuyafuatilizie mambo hayo katika kile kiwango ambacho kinachotakiwa ili haki iweze kutendeka. Kwa machache ni niwashukuru sana. Mwenyezi Mungu atakulipeni kilichokuwa bora kuliko muda wenu ambao mlikuwa tayari kutoa.
Mwaka 2004 mauaji uwanja Furahisha Mwanza. Hao wenye nafasi wala kutengeneza mazingira kama haya kuweza kuelezea kuonekana kwamba labda Waislamu ndio wenye mfumo wa uharibifu, lakini dinu lislam dinu lamni wal istiqrari min kulli nahiya, nahiyatu siyasia, nahiyatu ijtimaiya, nahiyatu iktisadia, nahia. Uislamu ni dini ya amani na dini ya utulivu katika nyanja zote, lakini wanaotengeneza mazingira haya ni Watanzania wenzetu wenye nafasi zao. Baya zaidi kama iliyofanyika mwaka 1998 baada ya wale walioua wakapandishwa vyeo na huyu aliyesababisha kifo cha ndugu yetu, ikatokea sapoti ya kueleza kwamba aliyeuawa ni jambazi na alikuwa akitamka maneno Allahu Akbar, akapandishwa cheo kutoka nafasi ya kuwa mpaka sasa IGP. Wala tahsabanna Allah ghafilan amma ya'malu dhalimun, wapandishwe vyeo, wapandishwe vyeo. Lakini ipo siku Allah anawauliza, awalam yara al-insanu anna khalaqnahu min nutfa fa idha huwa khasimun mubin. Mwanadamu hivi kwani yeye hajioni? Uwe namna utakavyokuwa, uwe nafasi namna utakavyokuwa, hivi hujioni? Anna khalaqnahu min nutfa. Allah subhanahu wa ta'ala amemuumba mwanadamu kwa tone la manii, si lolote si chochote. Fa idha huwa khasimun mubin, akawa anapambana, akawa mgomvi wa dhahiri wa taratibu za Allah. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ampe kauli thabiti ndugu yetu. Allah Subhanahu wa Ta'ala atupe moyo wa uvumilivu. Allah atupe subira hali ya juu. La mwisho kabisa nasema kauli yetu Waislamu iwe hivi ili kupata haki zetu. Hali ya dunia saizi imeharibika. Mazingira haya hutegemei ushahidi wa aina yoyote, lakini kauli yetu mbiu iwe ni ya dunia nzima. Allahu ghayatuna, Allah ndiye ambaye tunayemkusudia. Atusamee sisi makosa yetu, aturehemu sisi, atujalie mwisho mwema. Warasulu zaimuna, na Mtume Muhammad yeye ndio kiongozi wetu. Walquranu dasturuna, na Qurani hiyo ndio desturi yetu. Tuiangalie Qurani namna ilivyotuelekeza. Waljihadu sabiluna, kupigania dini kwa nyanja zote, kiuchumi, kisiasa na mazingira ya aina yoyote, iwe ndiyo njia yetu ya kuendea mafanikio yetu. Walmautu fi sabilillahi asma amanina, kufa kwa ajili ya dini ya Allah, kwa kumtegemea Allah, ndiyo yawe matarajio yetu makubwa. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Global TV Online YouTube channel yako nambari 1 Tanzania imekuandalia zawadi kabambe kupitia kipindi chake cha kimichezo cha Sports House. Smartphone mbili zitatolewa kwa watazamaji live. Unachotakiwa kufanya ni kutazama Sports House Alhamisi kuanzia saa 10 kamili jioni, na wakati unaangalia tupia komenti yako kuhusiana na chochote unachokiona kwenye kipindi, bila kusahau kuandika namba yako kwenye komenti hiyo. Masharti ni rahisi sana, lazima uwe na umri kuanzia miaka 18 na uwe na makazi au ndugu nchini Tanzania. Unaweza kushiriki ukiwa popote duniani. Shindano litaanza saa 10 kamili jioni hadi saa 11:30 jioni, lakini mwisho wa kuandika komenti yako ni saa 11 kamili. Majina yote yatakayoandika comment yataingizwa kwenye draw na watachaguliwa washindi in random way papo hapo, kila mtazamaji akishuhudia.
Unangoja nini? Subscribe sasa Global TV Online, kisha bonyeza alama ya kengele na usave notification ili upate ujumbe mfupi kila tunapokuwa hewani. Global TV Online, ulipo tupo mubashara.